Shalom. Siku ya leo ninapenda nikushirikishe swali hili hapa ambalo linapatikana katika kitabu cha Marko sura ya 11 kuanzia mstari wa 12 mpaka wa 14. Marko 11 12 hadi 14. Lakini pia unaweza ukaendelea pale kuanzia tena mstari wa 20, manake ni habari hiyo hiyo, unaruka mpaka kuanzia mstari wa 20 tena. Mimi nitakuwa nikipitia majibu yako katika comments. Kwa hiyo nitauliza hili swali alafu then nitapitia majibu yako katika comments. Mungu akubariki. Sasa swali hilo ni kwamba siku hiyo Yesu, ukisoma hayo maandiko, alikuwa ana njaa. Lakini kwa bahati mbaya zaidi inaonyesha maeneo aliyokuwepo hakukuwa na mazingira ya kupata kitu cha kula. Kwa hiyo sasa wakiwa njiani wakapata bahati nzuri, naita bahati nzuri kwa sababu njiani wakauona mti wa matunda, alafu umechanua, umestawi, unavutia. Kwa hiyo Yesu akategemea kabisa ule mti utakuwa na nini? Na matunda. Ni mtini ulikuwa ule, kwa hiyo akategemea atapata matini pale. Sasa alipovuka upande wa ule mti aende kuchuma hayo matini, kwa sababu mti umependeza, umestawi, umevutia. Alipoenda kuchuma yale matini hakukuta tunda hata moja katika ule mti, ijapokuwa mti umestawi. Sasa mwandishi anatukumbusha kwamba yale hayakuwa majira ya tini. Sijui unanielewa? Kwa yalikuwa si majira ya matunda kipindi kile. Kwa hiyo sasa alipofika pale akakosa matunda, akajikuta yani amekuwa disappointed. Yani ameshikwa na butwa, akakasirika. Baada ya kukasirika akaulani ule mtini, akauambia kuanzia hivi sasa mtu asichume kitu kwako tena. Kuanzia hivi sasa asichume mtu kitu kwako tena. Yani kuanzia sasa usizalishe kitu chochote, yani au hutazalisha kitu chochote kuanzia hivi sasa. Sasa huyo ni Yesu anauambia ule mtini hautazalisha chochote kuanzia hivi sasa. Sasa nataka nikuulize swali. Kosa la ule mti ni nini? Kosa la ule mti ni nini? Kwa sababu hayakuwa majira ya tini. Je, ule mti ulionewa? Tukubaliane, ule mti ulionewa kwa sababu ukisoma kuanzia mstari wa 20 anasema kesho yake asubuhi tu mti ukanyauka toka shinani, kwa mti ukanyauka. Sasa nataka nitujiulize wote hapa, je, ule mti ulionewa? Kwa sababu katika Mwanzo siku ya uumbaji Biblia inasema kwamba Mungu aliumba kila mti kwa namna yake. Neno namna yake namaanisha kila mti kwa majira yake, utazaa matunda ya aina yake kwa jinsi yake na majira yake. Sasa majira ambayo si ya tini, unatakaje kupata kuchuma tini? Na huyo ni Yesu. Unachumaje tini kipindi ambacho si cha tini? Kwa hiyo yeye alipoenda anajua kabisa huu sio majira ya tini, lakini akakosa matini. Akauambia ule mtini, kuanzia hivi sasa kisipatikane kitu kwako. Sasa swala ni kwamba ule mti ulikosa nini? Hilo ndo swali. Ule mti ulikosa nini? Je, ulionewa? Nataka unipe sababu. Kama ulionewa, nitajie kwa nini ulionewa. Kama ukuonewa, niambie kwa nini Yesu aliulaani mti ambao haujaonewa. Sasa kama ndo hivyo, je, tuchukulie mfano, Mungu anaweza akanidai kitu ambacho anajua kabisa sina uwezo nacho. Yaani anajua kabisa mimi hiki kitu sina uwezo nacho, alafu Mungu akanidai. Au Mungu akanihukumu kwa kitu ambacho sina uwezo nacho kabisa, ni kiko nje kabisa ya uwezo wangu kulingana hata na uumbaji wake. Mungu atanidai hicho kitu. Sasa kwa nini atake matunda nje ya majira ya tini? Je, mtini ulionewa? Kama aliuonea, kwa nini auonee? Kama mtini haujaonewa, niambie sababu za kulaani mtini. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Nafikiri tunakopugi sana katika vipindi mbalimbali vinavyopita hivyo na video mbalimbali, wengine hawajawahi kuniona. Okay, jina langu naitwa Vincent Mwakisyala. Usiache kusubscribe na kushare mahali hapa, tutakuwa tunaangalia mambo mengi Ya kiroho, ya kibibilia na mengine mbalimbali yanayohusiana na Mungu. Hii ni sehemu sahihi sana kwako. Mungu akubariki.